Unaangalia Juu Media.
Kwa jina naitwa John Joshua Mwamisori, mwenyekiti wa mtaa Mgendela. Tukio hili la mauaji ambayo yametokea Mgendela, inaonekana huyu binti, maki ni binti, sio mwanaume. Huyu binti inaonekana ametolewa sehemu nyingine kwenye mtaa mwingine akaja kurushwa Mgendela. Kwa hiyo wamekuja wamemtupa tu hapa. Asubuhi tunaamka, nimepata taarifa kwa balozi, tumekuja kuangalia kama ni mtu ambaye tunamfahamu. Tumeona tumjue, kwa kweli binti hafahamiki. Ila tunaenda kuangalia kama kuna watu wanajitokeza wanaomfahamu ili waweze kututhibitishia ni binti anatoka mtaa upi. Ila kwa sasa tunafanya taratibu na process za watu wa usalama kwa maana ya polisi, waendelee na utaratibu wa utambuzi, kumtambua kama huyu binti anatoka wapi na ni nani. Ni matokeo hapa huyu mtu wa kuja kutupa ni mtu wa pili sasa. Maana kuna mtu mmoja kwa kwanza alikuwa ni mwanaume aliwahi tupwa hapa makaburini juu. Na huyu wa pili sasa. Ni matokeo ya mara kwa mara tunazungumzia kwamba wameona tayari Mgendela ni sehemu ya kutupa.
Ndugu waandishi na watazamaji, kiukweli hili jambo la lilotokea hili la msiba wa kijana wetu hapa ambaye amekutwa ameuawa ni tukio la kusikitisha sana. Asubuhi kabla ya kuamka napigiwa simu na viongozi wa serikali ya mtaa kwamba mtoto wakati anachuma mapera amemuona huyu marehemu, mwili wa marehemu ukiwa upo hapa. Ni jambo la kusikitisha sana. Kwa kweli linasikitisha kwa sababu huu mwili pia umepatikana katikati ya nyumba za watu, jambo ambalo ni baya sana. Ina maana hili jambo linafanyika na watu wanaotembea humu kwenye nyumba zetu, wanaozunguka. Lakini ukiangalia mwili ulivyo, wakati tunakagua huu mwili ulivyo, mwili umechafuka, umeumizwa vibaya. Nadhani kuna kazi ya ziada kama serikali tuendelee kujiimarisha ili pengine wenzetu wa ulinzi na usalama, askari pamoja na wananchi kwa ujumla waonyeshe ushirikiano mkubwa katika kuhakikisha amani na usalama wa watu unapatikana katika maeneo yetu ya Njombe mjini.
Kwa jina naitwa Kisa Gwakisa Kasongwa, mkuu wa wilaya ya Njombe. Nimesikitishwa sana na tukio ambalo limetokea leo la mtoto wa kike kutupwa kwenye mtaa wa Mgendela. Nafikiri matendo ya ukatili yanaendelea kukithiri katika wilaya yetu ya Njombe, ambayo ndugu zangu, mimi nitoe rai kwenu na niwaase watu wa Njombe. Tuache kuendekeza ukatili kwetu wenyewe na kwa binadamu wengine. Kwa mfano, ukiona mtu anafanya tukio la kujinyonga au yule mtu aliyejitoa mhanga akajirusha kwenye treni, kweli wanaopitia magumu sio mtu mmoja, lakini mtu mpaka unafikia hatua ya kujinyonga au kujirusha kwenye treni, huo pia ni ukatili kwa mtu binafsi na kwa ile familia ambayo unaiacha. Lakini sasa tumeona inatoka kwa mtu binafsi na masuala ya kujiua na kujinyonga inaingia kwenye jamii, matukio yanakuwa yasiyoeleweka, kama mtoto wa leo aliyetupwa. Kwa kweli hivi vitu kama serikali tunavikemea na tunaendelea kutafuta waliohusika na hilo tukio. Watakapobainika, hatua kali zitachukuliwa za kisheria. Na niseme tu kwa hawa watu ambao wanapenda kujaribu kujiua au kufanya mambo ya kujiua, tutaweza kuchukua hatua kali kwa wale survivors, yaani mtu ambaye anajaribu kujiua alafu akashindwa kufanikiwa. Lazima tuangalie jamii inayomzunguka, yeye mwenyewe. Vitendo vya ukatili kwa kweli vinatengeneza kizazi cha ajabu sana. Tunatengeneza kizazi ambacho kitakuwa hakina huruma. Tunatengeneza kizazi ambacho hatuwezi kukielezea.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.